88 niliunda Tume ya Rais kuhusu vyombo vya fedha. Tume hiyo ilifanya kazi kubwa na nzuri. Ilifanya kazi ya kutafiti na kutoa mapendekezo kuhusu namna bora ya kurekebisha sekta yetu ya fedha. Utekelezaji wa mapendekezo ya tume hiyo ulianza mwaka 91 92. Hadi hivi sasa marekebisho makubwa yamefanywa na kukamilika katika Benki ya Taifa ya Biashara NBC na Benki ya Ushirika ya Maendeleo Vijijini CRDB. Kazi ya kurekebisha Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ na Benki ya Nyumba THB na Benki ya Rasilimali TIB bado inaendelea. Mafanikio ya marekebisho hayo tayari yameanza kuonekana na ufanisi wa benki zetu umeanza kuongezeka. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua ubovu uliokuwapo katika benki zetu, serikali ilitoa kipindi cha miaka 2 kwa benki zetu kujirekebisha kabla ya kufungua mlango kwa mabenki binafsi. Lengo lilikuwa kuziimarisha benki zetu kwanza ili ziweze kuhimili ushindani wa benki za watu binafsi. Hata hivyo, benki zetu zilikuwa na matatizo mawili makubwa ambayo utatuzi wake ulikuwa nje ya uwezo wao. La kwanza lilikuwa na madeni makubwa na la pili lilikuwa na ufinyu wa mitaji ya benki hizo. Katika kujikwamua na tatizo la madeni, serikali iliamua kuanzisha mfuko wa kutwaa madeni hayo, yaani LAT, chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Hatua hiyo ilizitua benki zetu mzigo mzito wa madeni sugu. Kwa tatizo la ufinyu wa mtaji, serikali mwaka 93-94 ilizipatia NBC dhamana ya muda mrefu ya shilingi bilioni 43.4 na CRDB bilioni 11.8. Mwaka huu pia serikali itaongeza mtaji wake katika NBC kwa shilingi bilioni 11. Hii ndio njia pekee ya kuzipa benki hizi uhai mpya na uwezo kamili wa kuhimili ushindani katika soko huria la huduma za fedha. Tangu tuliporuhusu kuanzishwa kwa benki za watu binafsi mwaka 93, tayari benki 7 mpya zimepewa leseni na zimeanza kutoa huduma. Benki hizo ni Standard Chartered Bank, Meridian Biayo ambayo sasa imenunuliwa na Stanbic Limited, Euro African Bank, Trust Bank Limited, Habib African Bank, Akiba Commercial Bank Limited na City Bank Limited. Benki Kuu pia imetoa leseni kwa vyombo vingine vya fedha kama vile Savings and Finance Limited na First Adili Bank Corp. Nafurahi kutamka kwamba First Adili na Akiba Commercial Bank ni benki zinazomilikiwa na Watanzania wazalendo. Mheshimiwa Spika, yapo mageuzi mengine mengi tuliyoyafanya katika kipindi hiki cha miaka 10 katika sekta ya fedha. Hayo ni pamoja na kuanzishwa kwa soko la fedha za kigeni, kuanzishwa kwa maduka ya kuuza na kununua fedha za kigeni, kuanzishwa kwa minada ya fedha za kigeni, kuanzishwa kwa soko la dhamana za serikali, marekebisho ya sheria ya Benki Kuu na kadhalika. Yote haya yalikuwa na lengo moja tu, nalo ni kuongeza ufanisi na usimamizi bora katika sekta hii muhimu na kuhamasisha wananchi wajenge tabia ya kujiwekea akiba. Nafurahi kusema kwamba pamoja na tatizo la uwezo mdogo wa kifedha walionalo wananchi wetu, uwekezaji au uwekaji wa akiba nchini umekuwa ukiongezeka siku hadi siku. Kwa mfano, kiwango cha uwekaji amana kama sehemu ya ujazi wa fedha iliongezeka kutoka asilimia 67 mwaka 95 hadi asilimia 75.5 mwaka 94. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo serikali ya awamu ya pili ilishughulikia ni lile la bajeti ya serikali. Kwa miaka mingi mapato ya serikali yamekuwa madogo sana kulingana na matumizi. Hali hiyo ilichochea mfumuko wa bei na kupanda kwa gharama za maisha kwa watu wetu. Hivyo serikali ilichukua hatua madhubuti za kuongeza mapato yake na kusimamia vizuri zaidi ukusanyaji wa kodi kwa upande mmoja na kupunguza matumizi kwa upande mwingine. Pamoja na matatizo ya kukusanya kodi yaliyotukabili katika miaka miwili iliyopita, nafurahi kwamba mapato halisi ya ndani yaliongezeka kutoka asilimia 16 ya pato la taifa mwaka 86-87 hadi kufikia asilimia 21 mwaka 93-94. Lengo la mwaka huu 95-96 ni kufikia asilimia 25 na robo na nusu, 25.5 ya pato la taifa. Wakati huo huo tumejiwekea lengo kwamba kiwango cha matumizi ya kawaida kisizidi asilimia 24 ya pato la taifa ili tupate ziada katika bajeti ya kawaida isiyopungua angalau asilimia 1.5 ya pato la taifa. Kama nilivyogusia hapo awali, serikali ya awamu ya pili imeweka mkazo mkubwa katika kukuza sekta ya watu binafsi. Maendeleo ya taifa hayawezi kuletwa na serikali peke yake. Maendeleo yakawa ya kweli yataletwa na watu wenyewe wakisukumwa na matumaini na dhamiri zao za kuishi maisha bora. Kazi kubwa ya serikali ni kuweka mazingira mazuri yatakayowezesha wananchi, kila mmoja wao binafsi au katika vikundi vyao mbalimbali, watumie vipaji vyao na akili zao katika kuinua hali ya maisha yao. Kwa kufanya hivyo, sote tutakuwa tunachangia kitu katika maendeleo ya taifa letu. Baadhi ya hatua tulizochukua ni kufungua milango kwa watu binafsi kushiriki katika uchumi wa taifa letu. Kwa lengo hilo, tulipitisha hapa bungeni sheria ya uwekezaji rasilimali ya mwaka 90. Tulikamilisha pia utafiti juu ya sekta hiyo. Tulikamilisha pia utafiti juu ya sekta isiyo rasmi, yani National Informal Sector Survey. Lengo la utafiti huo ilikuwa ni kujua mchango wa sekta isiyo rasmi katika pato la taifa na kutafuta mbinu za kuongeza nafasi za ajira katika sekta hiyo. Sera ya sekta hiyo isiyo rasmi imetayarishwa kwa lengo la kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta hiyo, kuimarisha na kuweza kuiingiza katika hesabu rasmi za taifa. Aidha, serikali pia imeanzisha mifuko mbalimbali ya kuwasaidia wanyonge wapate mitaji kwa masharti nafuu. Mfano ni mfuko maalum wa kina mama na mfuko maalum wa vijana na mfuko maalum wa wafanyabiashara ndogo ndogo, pamoja na kuendeleza mfuko wa rais wa kujitegemea. Yote haya, waheshimiwa wabunge, ndio ile misingi ya uchumi niliyoitaja mwanzoni ili kurahisisha ujenzi wa uchumi imara katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kwamba kilimo bado ndicho uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Hali itaendelea kuwa hivyo kwa muda mrefu. Kilimo pia kitaendelea kuwa chanzo cha uhai kwa watu wetu na pia chanzo cha ajira yao. Ni kweli, ni kwa kutambua hayo ndiyo maana kilimo ni mojawapo ya sekta tulizofanyia mageuzi makubwa na ambayo matunda yake sasa yameanza kuonekana. Pamoja na kuendeleza jitihada za serikali ya awamu ya pili, Pamoja na kuendeleza jitihada za serikali ya awamu ya kwanza za kuhimiza kilimo bora, tuligundua kuwa kichocheo kikubwa cha kuongeza uzalishaji ni manufaa anayopata mkulima. Tuligundua pia kuwa ni vigumu kuwashurutisha wakulima kuongeza uzalishaji wakati mazao yao ya mwaka jana na mwaka juzi hayajauzwa, ama kwa ubovu wa barabara au kwa uchache ya malori au kwa viziwizi barabarani. Kwa hivyo tulitengeneza barabara, tuliruhusu watu kununua magari bila vibali na tuliondoa vizuizi vya barabarani. Tuligundua pia kuwa kwa mkulima chachu za uzalishaji ni tatu. Kwanza ni bei nzuri ya mazao yake. Pili ni kupata fedha taslimu ya mauzo yake, na tatu ni kuwapo kwa bidhaa madukani anazihitaji kuzinunua. Kwa sababu hiyo, serikali ya awamu ya pili iliamua kuyatilia mkazo mambo yote hayo matatu. Sera ya ulegezaji wa biashara ilihakikisha kwamba maduka yetu mpaka yale vijijini yanajaa bidhaa muhimu. Bidhaa hizo ziliwapa wakulima sababu ya kuongeza uzalishaji ili wapate fedha kununulia vile wanavyoviona madukani mwao. Kuna watani wangu wa Kisukuma waliojinunulia sanduku zima lenye baskeli 5 kwa mpigo. Shauri ni kuwa na pesa za pamba na mpunga waliozipata taslimu mkono kwa mkono. Mheshimiwa Spika, katika kupambana na tatizo la bei ndogo kwa wakulima, serikali ya awamu ya pili ilichukua hatua tatu kwa awamu. Hatua ya kwanza ilianza msimu wa 1985-86 na kuendelea hadi msimu wa 91-92. Katika kipindi hicho serikali yenyewe ikipandisha bei ya mazao ya wakulima kila mwaka. Kuanzia msimu wa 92-93 hadi 93-94 serikali ilijitoa na kuachia vyama vya ushirika vipange bei. Hatua ya tatu iliyoanza msimu wa mwaka jana ni kuruhusu wanunuzi wa binafsi na vyama vya ushirika kununua mazao ya wakulima kwa kushindana kufuatana na soko ya bei ya dunia. Hatua hizo zimesaidia sana kuongeza kipato cha mkulima mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mkulima alikuwa analipwa shilingi 28 senti 20 kwa kilo moja ya kahawa aina ya mild arabica mwaka 85-86. Leo hii mkulima huyo na akiwa Kilimanjaro anaweza kupata hadi shilingi 1500 kwa kilo hiyo hiyo moja ambayo nyuma aliuza kwa shilingi 28. Mkulima wa korosho alikuwa analipwa shilingi 11 na senti 75 kwa kilo moja mwaka 85-86, leo anaweza kupata kati ya shilingi 350 hadi 400. Pamba nayo imepanda bei kutoka shilingi 13 kwa kilo moja 85-86 hadi leo kufikia shilingi 200 na zaidi. Tumbaku imepanda kutoka shilingi 37 na senti 90 kwa kilo mwaka 85 na 86 hadi shilingi 600 hii leo. Hiyo ni mifano michache tu ya kuonyesha jinsi mkulima wa Tanzania alivyofaidika na hatua za serikali ya awamu ya pili. Hatua hizo pia zimesaidia kuongeza uzalishaji wa mazao. Kwa mfano, katika miaka ya 70 kilimo kiliongezeka kwa wastani wa asilimia 1.1 kwa mwaka. Kuanzia mwaka 80 hadi 85 kilimo kiliongezeka kwa wastani wa asilimia 3.2 kwa mwaka. Baada ya mageuzi haya, kuanzia mwaka 86 mpaka 94 Kilimo kiliongezeka kwa wastani wa asilimia 5.1 kwa mwaka. Yapo matatizo ya uzalishaji katika kilimo, bado yapo, lakini tumepata mafanikio makubwa ambayo serikali ya awamu ya pili haina budi kujivunia. Mafanikio kwa upande wa mazao ya biashara ni kama ifuatavyo. Mwaka 85-86 zao la kahawa lilifikia tani 55,494. Mwaka 88-89 kahawa ilishuka kidogo, ikawa tani 45,508. Mwaka 94-95 kahawa zimepatikana tani 38,394. Lengo la mwaka huu ni tani 65,117. Hili ni ongezeko la asilimia 17 katika kipindi hicho. Pamba mwaka 85 ilikuwa tani 108,494. Mwaka 89-89 ikawa 256,150. 94-95 126,094. Lengo la mwaka huu ni nusu milioni, ni nusu milioni tani 138, yaani ongezeko la asilimia 361 katika kipindi hiki. Mkonge 85-86 ilikuwa tani 30,151. 88 ikawa 33,171, umeteremka. 94 ikawa tani 30,499. Lengo la mwaka huu ni tani 42,131. Hii ni asilimia kwa ujumla asilimia 40 ya ongezeko. Korosho mwaka 85 tulipata tani 18,800. 89 tukapata tani 23,275. Mwaka jana 70,000. Lengo la mwaka huu 77,000. Na hii ni ongezeko la asilimia 311. Tumbaku mwaka 85 tulipata tani 12,552. 88 ikawa 12,889. 94 ikawa tani 22,675. Mwaka huu ni lengo ni tani 24,110. Hilo ni ongezeko la asilimia ya 92. Chai 85 chai tupata tani 15,537. Mwaka uliofuata 88 tulipata chai tani 13,883, tuliteremka. 84 85 tulipata chai, tulipata tani 16,571.5, na lengo mwaka huu ni kupata tani 25,000. Yaani hili ni ongezeko la asilimia 61. Hii, Mheshimiwa Spika, ni mifano michache tu kuonyesha jinsi tulivyofanikiwa kuchochea uzalishaji katika kilimo licha ya ukame ulioikumba nchi yetu ya miaka mitatu mfululizo katika kipindi hiki. Kama si hivyo tungefanya maajabu. Maziwa nayo, maziwa haya, maziwa ya ng'ombe, maziwa nayo yameongezeka kutoka lita 458 milioni mwaka 85 hadi kufikia lita milioni 590 mwaka 94-95. Kuku wameongezeka Kutoka milioni 5 mwaka 85 hadi milioni 8 mwaka jana. Nyama imeongezeka zaidi ya mara mbili kutoka tani 106,000 mwaka 85 hadi tani 227,000 mwaka 85. Na ngozi zimeongezeka kutoka 709,605 mwaka 87-88 hadi ngozi milioni 2,800,000 mwaka huu. Ndugu wabunge wenzangu, tunayo sababu ya kujivunia. Isitoshe, hii imeonyesha dhahiri kwamba mafanikio ya mageuzi si kwa watu wachache wa mijini tu, bali wakulima wetu wamenufaika sana, hasa kutokana na ongezeko kubwa la bei ya bidhaa zao. Aidha, mabadiliko katika maisha ya wakulima ni dhahiri sasa. Ujenzi wa nyumba bora umeanza kuonekana. Wakulima wa kahawa, korosho, pamba na ufuta sasa wanashindana kununua sio baskeli tena, bali kununua magari ya aina pickup. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha serikali ya awamu ya pili, sekta ya viwanda imeendelea kutoa mchango wake muhimu katika pato la taifa. Aidha, uzalishaji kulingana na uwezo wa viwanda umeongezeka kutoka wastani wa asilimia 30 katika miaka 80 hadi kufikia wastani wa asilimia 52.6 mwaka 91-92. Kilichosababisha kutovukwa kikomo hichi baada ya hapo ni matatizo ya umeme na maji yaliyokabili taifa letu, kwani baada ya hapo uzalishaji ulishuka hadi wastani wa asilimia 45.5 mwaka wa 1994. Lakini kiwango hicho bado ni kikubwa ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwaka 85 na kabla yake. Pamoja na mafanikio hayo, ukweli ni kwamba uzalishaji katika viwanda vya umma haukuwa mzuri. Mfano halisi ni viwanda vya nguo ambavyo uzalishaji wake ulitoka mita za mraba milioni 321.2 katika mwaka 86 na 90 na kushuka hadi mita za mraba 173 milioni tu kati ya mwaka 91 na 93. Katika kipindi hichi cha 94 uzalishaji wa viwanda vya nguo ulikuwa asilimia 7.8 tu ya uwezo wake. Viwanda vya umma. Biashara. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya pili ilifungua milango na kulegeza masharti ya kibiashara. Uamuzi huo umeleta mafanikio makubwa. Kwa bei za mwaka 76, mchango wa sekta ya biashara katika pato la taifa ulipungua kutoka shilingi bilioni 2.8 mwaka 76 hadi kufikia shilingi bilioni 2.7 mwaka 85, sawa na upungufu wa asilimia 6.2. Lakini katika hii miaka 10 ya serikali ya awamu ya pili, mchango wa sekta hiyo pamoja na matatizo niliyoyataja umeongezeka kutoka hizo bilioni 2.7 za mwaka 85 hadi kufikia bilioni 3.8 mwaka 94, yani ongezeko la asilimia 43. Biashara yetu na nchi za nje nayo iliendelea kukua mwaka hadi mwaka. Mauzo yetu ya nchi za nje yamekuwa yakiongezeka kama ifuatavyo. Mwaka 85 mauzo yetu kwa nchi za nje ilikuwa ya dola 347.6. 88 yakawa ya dola 393.9. Mwaka 80 ilikuwa mauzo yetu ilikuwa ya dola 424.5. Ya 81 82 ilikuwa ya dola 414.1. Mauzo ya 92 93 yalikuwa ya dola 424.9. Ya 93 94 yalikuwa mauzo ilikuwa ya dola 488.9. Katika mwaka 95 matarajio ni mauzo ya dola 498.2 na makisio ya 95 96 ni dola 660 milioni. Yote hiyo ni milioni. Ongezeko kubwa lilikuwa katika bidhaa zisizokuwa za asili. Kwa mfano, kati ya dola milioni 485.9 tulizopata mwaka 93 94 kutokana na mauzo ya bidhaa za nje, bidhaa nje ya nchi zetu, dola 229 milioni au sawa na asilimia 47 zilitokana na bidhaa zisizo za asili peke yake. Aidha, kutokana na uamuzi wa serikali wa kuwaruhusu wafanyabiashara kuagiza na kuuza bidhaa nchini, foleni za maombi ya fedha za kigeni Benki Kuu sasa imepungua. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya pili, sekta ya madini imekuwa kwa kiasi kikubwa na kuongeza sana mchango wake katika pato la taifa. Uzalishaji wa madini ambao ulikuwa umeshuka kutoka shilingi milioni 214 kwa bei za mwaka 76 hadi kufikia 100 shilingi 174 milioni tu mwaka 85. Hayo yaliongezeka sana katika kipindi cha serikali ya awamu ya pili na kufikia shilingi milioni 322.3 sawa na ongezeko la asilimia 85.2. Dalili zinaonyesha kwamba uzalishaji huo utaendelea kukua mwaka hadi mwaka. Marekebisho tuliyofanya katika sheria pamoja na uamuzi wa kulegeza masharti ya biashara yalirahisisha kuingiza biashara ya madini katika mkondo wa halali. Mpaka hivi sasa kampuni binafsi 135 zinajihusisha na biashara ya vito vya thamani, kampuni 21 zinajifanya biashara ya dhahabu na kampuni 17 biashara ya almasi. Matokeo yake ni kwamba mauzo ya madini nje ya nchi yameongezeka kutoka dola 180,000 tu mwaka 85 hadi dola milioni 6.45 mwaka wa 84, sawa na ongezeko la asilimia 3,500. Aidha, hadi kufikia Aprili mwaka 94, Benki ya Taifa ya Biashara kwa niaba ya Benki Kuu ilifanikiwa kununua dhahabu kiasi ya tani 14.89 yenye thamani ya shilingi bilioni 50.96. Hii ikilinganishwa na tani 0.14 zilizopatikana katika mkondo wa halali mwaka 79 hadi mwaka 85. Ni dhahiri kabisa mafanikio haya ni kupigwa mfano.